Yoshua ndiye ambaye amepewa kijiti. Weza ukatazama na kuangalia kile kitu ulichokuwa unakitegemea. Kile mliweka akili zenu zote, mategemeo yote kwa wazazi wenu, lakini ilifika mahala wazazi wenu wakafariki. Kile mliweka kwa waume zenu, lakini ilifika mahala mume akafariki. Wengine mliweka kwa watoto wenu, lakini wale watoto mliowategemea shetani aliwakamata, wakawa ni watoto wasioeleweka, wakawa ni watoto wenye shida, changamoto zimewakamata, hata wanapoenda shuleni hawaelewi, na wengine wamesoma lakini maisha yao yamejawa uovu, hata hawajali. Ukitazama mbele halioni tumaini, ukitazama nyuma haoni tumaini. Umebaki ni mtu wa machungu, na ulikuwa na nguvu wengine, lakini magonjwa yamewashika. Ukitazama zile nguvu ulizokuwa unategemea sasa hazipo. Wengine mlikuwa na mashamba, lakini mkijaribu kulima mashamba yenu yanapata hasara kila kukicha. Mchana wa leo Bwana anasema, je, si mimi niliyekuamuru? Usiogope wala usifadhaike, maana Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya! Ninakutia moyo mchana wa leo, usifadhaike. Ndipo Bwana anamwambia Yoshua, kila unyayo utakao ukanyaga, hii ni ahadi nimekupa. Shikilia ya kwamba ahadi hii ni thabiti na ni sawa, ni sawasawa, na hii nitakupatia kila mahala utakapokanyaga, nitakupa wewe, maana nimeahidi na itakuwa. Ni kana kwamba anawaambia wafanyabiashara mlioko hapa, kila mahala utakapokanyaga sokoni nimekupa wewe. Kila mradi utakaoshika nimekupa wewe. Kila shamba utakalokamata nimekupa wewe. Kila mchumba utakaokamata, naongea na vijana, nitakupa wewe. Kila mwanamke, mwanaume utakaishi naye nimekupa, hiyo ni zawadi yako. Kila mahala utakapokwenda nimekupa, maana Bwana sio kigeugeu. Lakini sikia, kitabu hiki cha Torati nitakacho ambacho nilimpa Musa, hakikisha kinakaa kinywani mwako. Ukishike maneno yote yaliyoko katika Torati, uyashike, uyatende yaliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hapo ndipo utastawi kidogo sana, utastawi sana.